Kwanza likatokea joka kubwa refu, yaani hicho kitu cha kwanza, nyoka mkubwa ni mrefu. Yeye alivyofika pale, alivyopiga tu magoti ndo akatokea yule nyoka, akaanza kumsujudia.
Imeandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama kengele ili mwanafamilia hayo usipitwe na habari, mikasa na updates zote ambazo mara zote nitakuwa na kuwekea. Ukisema ushirikina wake ama masuala yake ya kichawi ndio yalipelekea ya uwe na wewe kwenye mahusiano, kwa maana ipi? Yaani wewe ufanye nini kwenye uchawi wake au kwenye ushirikina wake?
Yaani yeye kama mnakuwa labda mpo wote, anachokusii kikubwa, anakwambia sitaki uwe na mwanaume mwingine. Na ukishakuwa tu na mwanaume mwingine mimi nitajua. Ukishaingia tu kwenye mahusiano mengine mimi nitajua. Kwa baadaye nikawa sijajua kwamba anamaanisha nini. Akaniambia kwamba ukishaanza mahusiano na mtu mwingine utaniharibia mambo yangu. Mimi nikaa bado sijamuelewa. Lakini baadaye ndo nikaja kuelewa kwamba anamaanisha nini.
Sawa. Manake inawezekana labda nyota yako ilikuwa ni kali sana mpaka akawa na wewe.
Ndo ninavyohisi hivyo, kwa sababu yeye alikuwa tayari akilala na mimi au tukikutana tu na mimi, akitoka utakuta kama mkikaa siku mbili anakuambia yani juzi nimetumiwa hela hapa. Kuna hela hapa nyingi sana. Nikienda nikitoa nitakupatia na wewe. Utakuta milioni 10, milioni 20 anaingiziwa kwenye simu, milioni 50. Ananiambia kabisa nimeingiziwa.
Maana hizo ni za shukrani kwa wale waumini, watu wanaomjua na anaowatumikia.
Anatumiwa. Kila anapokutana na mimi lazima, yani lazima tu ataniambia nimetumiwa hela. Mwisho kuna siku nikamuuliza. Utakuta kama hivi hatujakutana au labda tumekaa tu hivi tumepiga tu story, hatujafanya chochote wala kuambii chochote kwamba nimetumiwa. Lakini mkishakutana tu kinanili basi anakwambia kuna juzi nimetumiwa milioni 50 hapa. Mimi siku ikabidi nimuulize.
Okay, huko tutafika. Hivi hujawahi kuongea chochote kwamba ukipata labda mimba ama hujawahi kutamani, kwa sababu unajua unapenda, hujawahi kupenda labda siku moja umzalie mtoto, kwa sababu unakuwa umezaa na mtu mkubwa sana?
Mimi nasema ukweli sikuwahi kutamani kwa sababu nilikuwa najua kwamba na yeye aliniambia kwamba usije ukananili ukapata mimba. Kwa hiyo nikaa na mimi niko makini na wote tulikuwa makini. Kwa hiyo sikuweza kupata mimba kwa sababu akasema hii hapa inatakiwa iwe siri na iwe siri kweli. Kwa hiyo utakapopata mimba hapo kutakuwa hamna siri tena. Kutakuwa tu siri kwenye mimba, lakini mtoto hiyo haitokuja kuwa siri. Kila mtu atajua.
Sawa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story. Ni mkasa kidogo ambao inabidi uwe makini sana kuelewa. Ni story ndefu sana, kwa hiyo kuwa mvumilivu ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kimetufanya sisi tufike hapa. Huyu ni mpenzi wake ama mchepuko wa Pastor Ezekiel Odero. Maisha yana siri kubwa sana, lakini pia maisha yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana ili mwisho wa siku uwe na furaha ile ambayo pengine umeitengeneza kwa gharama kubwa. Pastor ni mtu ambaye unachepuka naye na upo naye kwenye mahusiano. Unahisi mwisho wenu ni nini?
Mimi kwa kweli kwa ule muda ambao nilikuwa naye kwenye mahusiano nilikuwa sielewi mwisho wake ni nini. Lakini mwisho wake ulifika.
Mwisho wake ulifika. Okay, sawa. Umesema aliamua kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa sababu ya mambo yake ya kishirikina, na umesema wewe kulingana na nini hivi ulivyotuambia. Na pia nifahamu, ulishawahi kushuhudia labda mambo ya ajabu yoyote kutoka kwa pastor?
Nilishawahi kuyashuhudia. Ndiyo. Yaani pale ambapo mnakutana. Mwanzoni kati tunaanzana hiyo nilikuwa sioni. Lakini kadiri ya siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndipo nilipoanza kuona mabadiliko hata kwenye mwili wake. Yaani akivua hivi nguo utakuta muda mwingine kama anakuwa kama ana gamba la nyoka hivi. Akawa ananiambia usiogope.
Gamba la nyoka linakuwa kwenye nini yani? Linakuwa mgongoni, miguuni, wapi?
Yaani huku hivi, humu inakata hapa kuanzia hapa kuja hivi. Gamba.
Unabeti naye hivi, unalala, mnafanya vipi?
Nafanya hivyo hivyo sasa sikabidi aanze kuniambia ule ukweli. Akanambia kwamba usiogope. Yaani ambavyo niko na wewe unaona hivi ambavyo nakupatia pesa, usifikiri hizi pesa mimi zinapatikana tu. Sawa. Yaani ndo hivi nilivyo, ndo ambavyo naingiza pesa. Tena na wewe nikilala na wewe ndo pesa zinazidi kuingia zaidi.
Okay. Sawa. Kwa mara ya kwanza unaona hiyo hali ambayo inatokea, ulihisi unalala na mwanaume wa aina gani? Achana upasta na achana kitu. Ulihisi ni mwanaume wa aidha jini, aidha sio binadamu wa kawaida, aidha nini? Ulihisi unalala na nini?
Mimi nilihisi tu nalala na jini kwa sababu yule sio mtu wa kawaida. Yaani kata hivi kuja hivi ni ana gamba la nyoka. Sasa wewe kwa binadamu wa kawaida unaweza ukamuona mtu wa hivyo afu ni mtu tu wa kawaida. Nikaona tu kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo nikahisi tu huyu ni jini huyu, au ana mambo yake ambayo yanayoendelea. Baada ya hapo akaniambia tu ukweli.
Sawa. Ulihisi maisha yako unayaweka hatarini kiasi gani? Yaani maisha yako ulikuwa unayahofia kama yataharibika kupitia nini kwa hayo yote yanayoendelea au hayo yaliyokuwa yanatokea?
Baada sasa ya kuniambia ule ukweli kwamba pesa anazozipata
Na nguvu ya miujiza maana.
ni nguvu za miujiza, na mimi mwenyewe pia ananitumia, na ndio maana na yeye pia anapata pesa. Ndio hapo sasa nilipoanza kufanyaje, kujua kwamba hapa niko hatarini. Nikaanza kujihofia maisha yangu mimi mwenyewe.
Umesema alikuwa anakuhudumia na anakupa huduma kama yani zile za ziada ambazo pengine hazipo kwenye makubaliano yenu. Tuseme alikuwa anakupa pesa kama mpenzi wake. Na umetuambia kwamba inawezekana kwamba aliamua kuwa na wewe kwa sababu ya ushirikina wake. Kwa ulivyoona, unahisi uchawi wake huo una sadaka yake ni nini kwa wewe, namna ambavyo umekaa pale na namna ambavyo umeona?
Kwa mara nyingi yani huwa kila, yani tuseme kila Jumanne, siku nyingine muda mwingine Ijumaa, yeye Jumanne, Ijumaa, kikosa Ijumaa basi Jumatatu. Yani hizo siku hizo yeye huwa alikuwa anatoa sadaka. Anaweza labda akachinja mbuzi. Akishachinja tu mbuzi ndio hiyo ametoa sadaka. Lakini sasa sadaka yake hiyo anakopo ametoa. Usifikiri kwamba yule mbuzi ambaye aliyemchinja atakuwa tu amechinja tu hivi bure bure. Lazima hapo kuna damu ambayo inamwagika.
Okay. Sasa napenda turudi hapo hapo kwenye mahusiano kati ya wewe na yeye, licha kuwa yeye anabadilika. Kuna muda inasemekana kwamba huwa analala kwenye chumba cha siri, sijui kina misukule, kina vitu majeneza na nini. Mlishai kukutania huko kwenye hicho chumba labda?
Kule haruhusiwi mtu kuingia zaidi ya yeye mwenyewe. Kule huwa anaenda yeye mwenyewe. Lakini sasa mimi aliniambia, utakuta muda mwingine anavyokuja tunaongea tu, na hapo usiwe amfanye chochote. Anaenda anakuambia mimi na chumba changu kule cha siri, naenda kuabudu. Naenda kumwabudu Mungu wangu. Ndio utaona sasa anaenda. Je, kule kuna nini? Yeye anasema tunaenda kumwabudu Mungu wangu. Basi amemaliza. Lakini mimi nilimfuatilia mpaka nikakuja kujua kwamba kule kuna nini.
Okay. Yeah. Ulimfuatilia kwa maana ya kumtega kimahaba au ulimfuatilia vipi?
Mimi nilimfuatilia kwanza, nilimtega kimaaba. Na pili, japokuwa alikuwa anakataa kataa kule mimi nisiende, lakini mwisho wa siku alikuja akakubali.
Maana alikuwa anasema kule haiwezekani mtu yoyote kuingia. Nikamwambia mbona mimi na wewe sasa hivi tushakuwa wapenzi, kila kitu chako mimi nakijua. Kila kitu chako mimi nakijua. Akasema sawa, basi nitapanga siku tutaenda wote. Nikamwambia sawa. Kweli siku hiyo ndo siku ya kwenda kule, anaenda kuabudu. Akaniambia twende wote, lakini kuna nguo ambazo zinatakiwa za kuvaa kule, hauingii tu na kila aina ya nguo. Nikamwambia sawa. Basi alivyokuja akaja na zile nguo. Alikuja na nguo nyeupe, nikawa nimezivaa zile nguo na nyingine nyekundu nimejifunika kichwani. Tukawa tumeingia wote kule. Nilitamani kukimbia kwa vitu ambavyo nilivyoviona kule. Nilivyoona vitu vikubwa. Sasa ndio nikamuuliza, kwa hiyo hapa ndio umekuja kumwabudu Mungu?
Napenda nifahamu kwanza hapo hapo kwa uchache, ulivyoviona kwa haraka haraka ni vitu gani? Kidogo tu tupe siri hiyo kidogo, mtazamaji anapenda kufahamu.
Kwanza likatokea joka kubwa refu. Yaani hicho kitu cha kwanza, nyoka mkubwa ni mrefu. Yeye alivyofika pale, alivyopiga tu magoti ndo akatokea yule nyoka, akaanza kumsujudia. Yule nyoka akapotea. Akatokea mtu kama ana mapembe hivi, akamsujudia. Akaja akatokea mtu amevaa nguo nyeupe na nyekundu kama tulivyokuwa tumevaa sisi, akamsujudia. Baada ya hapo sasa ndo ikatokea sasa minyoka, watu, majeneza, yani vile vitu vyote vinavyotokea yeye anavisujudia, yani anaviabudu. Anainama, anainuka, anainama, anainuka. Ndio vitu ambavyo nilivyoviona ndio hivyo.
Maana yake hapo sasa ukaamini huu ni uchawi au uliamini bado ni nini?
Hapo ndo nilivyoamini kwamba ni uchawi. Nikasema huu kweli ni uchawi. Baada ya hapo tulivyotoka, kwa sababu aliniambia kwamba tunavyoingia kule hauruhusiwi kuongea wewe chochote, ninayetakiwa kuongea ni mimi tu. Nikamwambia sawa, mimi sitaongea chochote. Tulivyotoka yeye akaingia pale, akabadilisha mavazi yake, akaondoka zake. Kwa sababu wakati anafika pale alivaa suti. Zile suti akazivua pale akavaa suti zingine. Alivyofika kule ndo akavaa sasa yale mavazi yake yale. Yale mavazi yake yanakaa kule kule. Ila mimi ndo alinipa mavazi nikabeba na mimi nikawa nimekuja nimeenda kuvalia kule kule. Kwa akitoka kule zile suti zile ambazo amezivaa kutoka kule, akifika pale anazivua anavaa zingine, zile anaziweka kwenye kibegi chake ndo anatoka. Ndipo sasa nilipomuuliza kabla hajatoka, kwa kila siku unasemaga unaenda kumwabudu Mungu, Mungu wako mwenyewe ndo yule? Akasema yule ndo Mungu wangu. Yaani kila kitu ulichokiona kule yule, yani wale ndo nawaabudu. Nikasema he. Akasema na vitu ulivyoviona kule usivitaje na usimwambie mtu yoyote yule. Hiyo ni siri, kwa sababu nimekwambia siri zangu nyingi sana na nimekuamini mpaka nimeona kwamba nimekupeleka kule, ila bila hivyo nisingekupeleka.
Okay. Yes, maanake kwa mazingira hayo kama umepata picha halisi ya vile vitu vyote ambavyo vimeendelea. Labda alikutisha kwamba ukisema hivi vinavyosema kitatokea chochote au hakukutisha kwa chochote, alikusihi tu?
Alinitisha, akaniambia unaona kila Jumanne, Jumatatu na siku ambazo natoa sadaka, na ninavyotoa sadaka lazima damu imwagike. Kwa hiyo hata we pia sito kukutoa sadaka, nitakutoa na we sadaka. Basi nikawa nina hofu, ninaogopa, nikawa sisemi wala mle siwaambii wafanyakazi wenzangu.
Kati ya hayo yote yaliyoendelea, ulijutia kwa kipi sasa? Kwa sababu mwisho wa siku lazima ujute kwamba ulijuta kwa kuingia naye kwenye mahusiano. Kitu gani yani kilikuumiza baada ya kuwa umeshaingia kwenye majanga ya namna hiyo?
Kitu cha kwanza nilijutia. Lakini kitu cha pili tena nikasema haya yote bila kuingia naye kwenye mahusiano nisingefanyaje? Nisingeyajua. Una maana watu vile wanavyokuwa wengi wanamiminika kuja kwake. Nikawa namuona ni mtumishi ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli. Lakini kumbe sio kweli ambacho nilichokuwa nakifikiria mimi.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo tukisema pasta ni mganga wa kienyeji ni sahihi?
Kwenye mganga wa kienyeji hadi amepitiliza. Amepitiliza hadi kwenye uganga wa kienyeji. Yaani ni